Kama kaa tunakimbiza saa 12 ishafika mpaka saa 1 kamili za jioni, time ya VMix Update. Navuta waya mpaka Rock City Mwanza na mkuta ndugu yetu kipenzi anaitwa GODLUCK GOZBET. GODLUCK GOZBET ni mwandishi na mwimbaji wa injili ya kimataifa. GODLUCK GOZBET this time around anaachia album mpya ambayo ameshiriki kwa asilimia kubwa katika kuitengeneza. GODLUCK GOZBET amepiga story na VMix CHANNEL10, anatuchana pia this time around, mbali ya kuachia album lakini atafika pia mpaka wa Makonde wa Mtwara kupeleka injili ya Bwana.
Album imefanyika na producers watayarishaji tofauti tofauti, lakini pia mimi mwenyewe nikiwemo kama main producer. Ni album ambayo iko na jumla ya nyimbo 8, na kwa swala la namna itauzwa tutatoa utaratibu hivi karibuni kwa wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. Tutakuwa tunatoa update taratibu kadiri siku zinaenda, lakini mapema mwanzoni mwa mwezi ujao tunafikiri kuingiza sokoni. Albamu iko tayari, imekamilika, na hivi tunavyoenda Mtwara tuko kwa ajili ya semina ambayo nafikiri tutafanya kwa mara ya kwanza kwa Mtwara kwa ajili ya vijana. Mungu alinena na sisi tunahitaji kuleta uamsho kwa vijana. Tunajua vijana wanakuwa na vitu vingi sana, lakini wanakuwa wanahitaji pia kupata nafasi ya kusikia, kwa sababu ni kama kundi kubwa sana la watu ambalo limeachwa mikononi tu pa ibilisi, yani liko loose. Kwa hiyo hawapati watu wa sampo zao labda kuzungumza nao yale ambayo anaweza kuwasaidia kutoka hatua moja kwenda nyingine. Sasa Mungu anapokuwa ameinua vijana kwenye nchi, wao pia wako na hilo jukumu la kufanya kitu ambacho nafikiri unaona sasa hivi Goodluck anafanya, na tutaanza na Mtwara, lakini pia mikoa mingine itafuata.
Sawa, unaelekea Mtwara.
Naam.
Hebu ongea na Mtanzania aliyoko mkoani Mtwara. Nini ambacho kinaenda kumfikia kutoka kwa GODLUCK GOZBET? Atarajie kipi hasa wakazi wa Mtwara?
Kwanza tu niseme imekuwa tu neema ya pekee kwamba mara ya mwisho tulipata mwaliko Mtwara kwa ajili ya tamasha. Tunakumbuka kwamba walitupokea vizuri, na nipende tu kutoa wito kwa wale ambao wamepata nafasi ya kusikia hii kwamba GODLUCK GOZBET atakuwepo Mtwara Ijumaa hii, Jumamosi pamoja na Jumapili kwa ajili ya semina ya neno la Mungu kwa vijana kwa kipindi cha siku 3. Nitakuwa pia na dada Neema Mudosa, yule ambaye umewahi kusikia tumefanya collab ya wimbo wa Washangazi, pia tutakuwa naye, lakini pia tutakuwa na mwalimu anaitwa Apostle Samuel Lumbu, tutakuwa naye hapo, lakini pia kutakuwa na waimbaji wengine wengi wengi ambao wako kwa kanda na ukanda wa Mtwara. Kwa hiyo tutakuwepo hapo na tunapenda tu wajitokeze kwa wingi, kwa sababu tumetoka umbali wote huu ni kwa ajili yao, na tunatamani sana wangesikia kile ambacho Mungu ametutuma kufanya kwa ajili ya wakazi wa Mtwara.
Ndio wanangu wa Makonde wa Mtwara. Goodluck ndo kama hivyo, weekend hii anakuja, muenjoy naye. Sitakuwaje baba, noma noma. Bwana, kama unakumbuka vizuri, Shilole.